Kwanza PTV Tanzania, it's a blessing. Tunasema sauti ya ghetto, sauti ya mtaa, tuko matangani, msibani, hatumalize 40, kiepe ya saba mpaka kiazi hakionekani. Mtoto wa mtaa, sauti ya ghetto. Yes, blessing. Leta mchongo, sio mapenzi na uzinzi.
Yes. Ebwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye hapa legend wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, Bwana Misosi. Kuna mambo mengi ambayo ataunguruma kwa mara ya kwanza kabisa kwenye channel yako pendwa kabisa ya PTV Tanzania. Ebwana blaza, Bwana Misosi, kwanza habari ya saizi bro?
Kwanza PTV Tanzania, it's a blessing. Tunasema sauti ya ghetto, sauti ya mtaa, tuko matangani, msibani, hatumalize 40, kiepe ya saba mpaka kiazi hakionekani. Mtoto wa mtaa, sauti ya ghetto. Yes, blessing. Hatujaishi katika drama. Tumeishi kwenye ukweli, ninamaanisha tumeishi hata kwenye mziki, hatujaishi kwenye kiki. Ila nyie mna support kiki. Nyie si mna support kiki. Hapa kiki hamna.
Kwa hiyo sisi tuna support kiki.
Ndio mnazo support je?
Bwana Misosi.
Yaani ukitaka kusikia Bwana Misosi ana trend, kamnyang'anya dem labda Mario.
Unadhani kwa nini sasa hivi drama zimekuwa nyingi sana? Yaani watu wanaamini kwenye drama, wanaamini kwenye skendo, wanaamini kwenye kiki. Kwa nini?
Watu hawajaamini, wanaaminishwa. Watu wanaaminishwa. Unajua media nyie mna nguvu sana. Mwandishi kutumia sauti yake au msanii au kalamu ni hatari sana. Inaweza kaleta hata machafuko. Tunaona dunia kwa dunia vitu vidogo sana vinavyowafarakanisha mpaka wanaleta vifaru na mizinga. Kwa hiyo kuaminisha watu ni kitu rahisi sana. Kwa hiyo watu wameaminishwa hivyo kwenye hayo mambo. Kwa hiyo kama media ingekuwa inakataa, inakemea, ndio maana nikakwambia sisi tumeishi, tumelelewa toka kitambo katika muziki, tukiwa toka mastaa, tukiwa watoto mpaka leo tunafanya muziki. Ni kwamba tumelelewa kwenye muziki mzuri na muziki una hata kama ni bata ni nini, lakini ni lile bata la mtaa na nini. Ndio maana nikasema leo hata nyimbo yangu ya Mabinti wa Kitanga nimpe mtoto wa leo aitunge, atakufundisha wewe mapenzi. Yaani kama zile picha za kikubwa zile, kitu ambacho inakuwa mieyusho, wakati kumbe ulikuwa unaweza ukatengeneza nyimbo ambayo nzuri tu. Hey, mpaka mheshimiwa hata rais akaisifia. Yes, ni jambo jema. Naam.
Sasa hivi ngoma zina ukakasi.
Vitu vingi vina ukakasi brother. Ndio maana nakwambia madogo anatufundisha mapenzi, kitu ambacho sio kweli. Umenielewa? Na ndio maana leo hata watoto wetu inabidi tuwalee kwa shida sana, kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo inabidi ukisikia tu na acha hiyo, kwa sababu mieyusho tu mitupu.
Zima TV hiyo.
Zima TV au unakuta nani watoto mtaani unapita wanaimba nyimbo za ajabu sana maskini. Lakini yote hiyo mi bado naitolea macho BASATA COSOTA inabidi iwe kali zaidi. Isilete urafiki rafiki sana. Sisi ni watoto wao, tunapokosea watuchape tu. Kuna clip yangu ya nyimbo yangu ya Mungu Yuko Bize, kuna clip moja tulichukua wakatuambia tuibadilishe, ikabidi turudi kwa Adam Juma. Adam akafanya editing tena nyimbo kabla haijaenda hewani na tuje release. Na hiyo ilikuwa ni kituo kimoja tu cha TV. Kwa hiyo media inabidi ziwe kali, zisimame kwenye ukweli, kwa sababu sasa hivi mmomonyoko wa maadili kwa vijana umekuwa mkubwa sana. Ndio maana maprofesa na madaktari vyuo vikuu akiwepo dadangu Dr. Rushau wanahangaika sana na masuala ya afya ya akili. Ushaelewa? Kwa sababu sister yangu ni daktari pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, department ya wataalamu wa kuhusu masuala ya psychology kiufupi. Yes, psychology, yes brother. Haujakimbia umande, safi sana.
Kimbia umande.
Yes, psychology yuko pale, ni anaitwa Dr. Rushau. Anadili zaidi na masuala ya vijana. Anaongelea sana masuala ya mmomonyoko wa maadili. Kuna interview moja aliifanya, nikamwambia sister tena itabidi niwape link mfuate, inabidi mpate madini. Hata hii PTV pia ipate heshima, uhoji watu pia wenye wanaweza kuifundisha jamii, kwa sababu sasa hivi mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa. Nitawalinki na Dr. Rushau. Yes.
Pate madini
kabisa. Ni mambo mengi mengi, ndio maana vijana tumekuwa tunapotoka. Ndio maana serikali inaamua kuambia hata viongozi wa dini, simameni, kemea. Kwa hiyo hata nyie media tusisupport tu miziki ya kimieyusho. Tuna copy na kupaste kweli, tunasema tunakimbizana na soko, lakini kuna mambo mengi mazuri tunaweza tukayafanya. Kama mimi Bwana Misosi nakuja na EP ambayo itakuwa na takriban nyimbo 6. Naomba watu wamsikize Bwana Misosi, wasikae wakasikiliza watu wanao trend tu kwa kiki. Sio kitu kibaya, Kwa sababu sasa hivi ni uhuru, digital platforms zimekuwa ni kubwa sana, media house kwa ujumla. Kwa hiyo kila mtu yuko huru, lakini tujaribu kuangalia sisi tumelelewa katika mazingira tradition na culture na mila zetu ni nini. Hicho tu, mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana, na sisi wasanii ni kioo cha jamii, lakini kioleo cha jamii nimekiona kama kinageuka kuwa kioo cha saluni.
Kioo cha jamii?
Kinageuka kuwa kioo cha saluni.
Watu wanajiangalia.
Ndio maana wasanii wengi na waita wasanii kobe juu ya mti, na ukimuona kobe juu ya mti ujue kapandishwa. Ushanielewa?
Ukimuona kobe juu ya mti,
Brother, wewe atafikaje kobe? Kuna mtu kamchukua kamweka pale. Yes, kwa hiyo ni sawa sawa na nyumba ya urithi. Kuna watu wanabweteka, haya niko Sinza kitaa katikati pale, nakula vichwa vya wapangaji. Sijui unanielewa? Mtu kabweteka. Kuna maisha fulani hivyo, unanielewa? Lakini sisi tuliokulia sio mboga saba, hatari sana. Ni mapambano kwa sababu tunajifunza mengi. Na yote hii, haya yote tuweke hofu ya Mungu mbele. Mungu yuko bize kwa kila mmoja anayemuomba. Hii ni goma langu nilifanya na Chege Chigunda likachukua tuzo la Best Raga Song of the Year, ubora raga wa mwaka. Kwa hiyo watu tumweke kwanza Mungu mbele. Haya mambo mengine yote yataenda sawa. Dunia imechafuka sana. Yes, yes.
Okay, sawa. Bwana Misosi
Dunia imevaa skin tight. Kwa hiyo tuwe makini sana.
Bwana Misosi, nadhani kuna watu hapa ambao wanaweza akatoa comment ambazo ni negative kwamba Bwana Misosi unawaonea wivu vijana wa sasa ambao wanaimba ngoma zenye ukakasi kidogo. Hii kwako imekaaje?
Kwanza sijawanyoshea vidole moja kwa moja vijana wa sasa. Nimejaribu kuongelea takwimu taifa letu likoje, kuna mmomonyoko mkubwa maadili, na nimejaribu kuwahamasisha hao vijana waweze kuwa mwongozo mzuri wa vijana wenzao, kwa sababu wengi wanakuwa inspired, wanapata inspiration kupitia wao. Kwa hiyo wasiimbe mambo ya ajabu. Kiukweli kwenye media kuna mambo ya ajabu sana, haswa haswa namaanisha kuna baadhi ya media zina support ni upuuzi na ujinga, kwa sababu kesho tutalieleza nini taifa letu na tutamueleza nini Mungu ikiwa kama sisi ni wazazi na tunashindwa kukemea, na ikiwa kama serikali yetu ni serikali sikivu. Ndio maana naiomba BASATA na COSOTA iendelee kuwa kali zaidi kuliko hivyo watu wanavyofikiria, ili kuweka mambo yote yaende sawa, kwa sababu isitokee tu unaimba upuuzi, unafungiwa, unaanza kulia kwenye media, sio nitakula nini, ulitegemea nini? Umeelewa? Ndege halimi, ndege hana kazi, lakini kesho yake anayejua nani? Mungu. Kwa hiyo we have to trust in God. Kwanza tumwamini Mungu, tuweke hofu ya Mungu. Haya mambo yote tutafanya vizuri, hata wasanii tutaielimisha jamii vizuri kuliko kuimba mambo ya kipuuzi na sio kuwa na tija. Alafu pia ni nyie media kama PTV mnataka kusupport, ni upuuzi mtupu. Samahani kwa kutumia maneno makali bila tafsida.
Ni ukweli huo.
Yes man.
Ni nini ambacho kinakwamisha hutoe ngoma, huachii ngoma yoyote tofauti na wasanii wenzako ambao bado wako kwenye game?
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu legends wengi wameanza kuamka, wanatoa ngoma na nini, na media nyingi house kiujumla, ikiwepo PTV, TV online kama hivi mna support. Legends wengi kama walivunjika mioyo kwa sababu walikuwa wanaimba sana content, na kama hadhira imekataa content, sio hadhira, nimesema watu wameaminishwa hivyo. Ndio maana ukifika unaambiwa sasa hivi usipate tabu, nyimbo tuimba abeche kiepe ya isaba. Kumbe bado naweza nikaingia nikaimba ile ile nikachimba na nikawaeleza watu kuna nini, dunia inaendaje. Naongelea bado masuala ya mmomonyoko wa maadili, kwa sababu nyimbo yako inaweza ikahamasisha, ikaelimisha, ikafundisha. Ndio kitu ambacho cha albamu zangu zote mbili, albamu yangu ya kwanza Nitoke Vipi na albamu yangu ya pili ya Kazi Yangu, zitafute brother, zina mambo mengi na ni mafunzo pia utajifunza humo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Bwana Misosi kama Bwana Misosi bado sijavunjika moyo, watu wangu wako na mimi sana, na naendelea kuwaomba pia wanifuate kwenye peji zangu. Peji yangu ya Instagram ukiandika Bwana Misosi _tz utakutana pale na vitu vingi nafanya. Na ukiingia YouTube ukiandika Bwana Misosi utakuta official account yangu ina picha yangu mimi hapa, sio ya mjomba wako wewe. Subscribe, like, comment. Vile vile Facebook nipo, ukiandika Bwana Misosi TZ Kiepe ya Isaba tutapiga mastori hapo. Sasa ndo utaanza kuniuliza Bwana Misosi uko wapi na unafanya nini? Mimi ndo nitakuja na habari njema sasa. Nakuja na EP, nimeingia jikoni, nimepika, napakua chakula, nakiweka juu ya meza, buffet hilo. Watu wa testi chakula cha Bwana Misosi. Makange, supu ya ngedere. Sio unanielewa, lakini mishikaki ya utumbo.
Ni kweli kwamba Bwana Misosi umeacha mziki umekimbilia kwenye kusherehesha, namaanisha kwamba MC, tunakuona kwenye maukumbi ya harusi huko, send off, kitchen party, tunakuona huko. Kwa nini umeamua kwenda kuwa MC? Je, tufahamishe kidogo, mziki umeacha?
Asante sana mabibi na mabwana, wageni waalikwa wote mliohudhuria. Huu ni usiku, usiku mwanana, usiku wa baraka, usiku wa mimi ndio yule MC nayesherehesha. Yeah, no, sijakimbilia kwenye kusherehesha. Watu wameshtuka kidogo kwa sababu nimeanza kupublish na kwenda kidigitali zaidi. Kwanza nashukuru mashabiki wanamsupport Bwana Misosi na media house nyingi na TV online nyingi zimenifuata baada ya kupata hii content, kwa sababu haikupata scandal, imepata kujua Misosi ana kitu. Na hivi vitu ndio vinavyotakiwa watu mtwite muweze kusikia tuna vitu gani, maana ndio tunajiajiri pia, na tukijiajiri tunaajiri watu pia. Kwa hiyo nashukuru kwanza kwa PTV kwa kutokea kwanza. Bwana Misosi kwa mwaka huu nimewasilisha package mpya ambayo ndani ya mziki wangu wa Bongo Flava imemzaa mshereheshaji. Nashukuru Mungu naendelea kupata mialiko na watu wengi wanauliza Bwana Misosi tutampata wapi? Sasa hivi nimekuwa mkubwa, nimekuwa matured. Namba yangu iko wazi 0713 90 90 90.
Unataja mpaka namba kabisa.
0713 90 90 90. Wewe piga tu simu kama una mchongo, lakini yes, piga simu kama una mchongo, tupige story, tuongee, tupeane michongo, tupeane dili, ili kesho sio kasema Wakongwe wamefulia wanakula unga. Nitakwambia nakula unga kweli, lakini ni wadona na sembe.
Wakongwe wamefulia waonekani.
Wanakula unga, nawaambia yes, kuunga nakula, lakini ni dona ambayo naitengeneza. Mama anaitengeneza vizuri nyumbani, Mama Ima pale. Akishaitengeneza vizuri basi inatoka sembe moja la hatari. Yes, na dona la hatari.
Unadhani kwa nini wasanii wakongwe legend nyinyi mnapewa sana malalamiko ama mnanyooshiwa vidole kwamba wale jamaa walitumia fursa vibaya, hawakuwa serious na kazi ya mziki? Hii imekaje?
Nani kasema brother? Ndio maana leo media mpo. Wajua bwana, wanakuambia mcheza kwao hutunzwa, na mpe tu mtu heshima yake hata kama ni ndogo. Sisemi mimi ni mdogo sana. Kuna mabrother huko walitangulia wengi sana, sina haja ya kuwataja. Bongo Flava ni kubwa sana, ina cheni kubwa. Kuna watu wamepambana, kuna watu hawakufaidika kabisa na hii Bongo Flava, lakini wao ndio walikuwa ngazi. Alafu leo uje useme kwamba watu si hawajafaidika, si hawajafanyaje. Kila mtu kafaidika kwa nafasi yake. Ukimweleza kama Bwana Misosi mafanikio yangu, nitakueleza tu kuna A, kuna B, kuna C, japo sio mtoto wa Bakhresa.
Kawaida.
Yes, ni kawaida, lakini nashukuru Mungu kwamba maisha yanaendelea. Lakini mbali na hiyo, Bongo Flava imebadilisha watu wengi. Waliokengeuka ni wawili, watatu, wachache, na ni dunia tu ambayo imevaa skin tight ndio imewasumbua. Lakini ni wachache ambao pia ni kama binadamu wa kawaida, wanabidi wapewe elimu. Ndio maana nikamwambia mtafute Dr. Rushau pale UD, atakueleza vijana walivyobomoka afya ya akili, na dunia hii sio vijana tu inavyokwenda. Kwa hiyo watu wengi wamebomoka kwa sababu sisi wengi ni maarufu, wana majina, wana nini, kwa hiyo ndio wanaonekana kwa haraka, lakini mtaa inawezekana kuna watu wameumia zaidi kuliko hata wasanii. Kwa hiyo kiujumla, all in all, Bongo Flava tumeitoa mbali, tumeirasimisha, sasa imekuwa biashara na serikali imeshtuka na inajaribu kutupa support, mpaka mama anaamua kunyosha mkono, anatoa mpunga kule, watu wanaenda kuchukua na kinga, wanarudisha taratibu. Yes.
Kiki zinasaidia nini kwenye muziki?
Ina depend sasa, kwa sababu mziki ni biashara. Naongelea sasa kwenye mziki. Inaweza ikakupa heshima au ikakubomoa kabisa, au ikakupotezea mashabiki wako, au ikakushusha status yako, yani ile CV yako ikakuporomosha, au ikakupa heshima. Kuna namna gani wewe utaitengeneza? Naamini huu ni mchezo, ni drama, ni kama siasa. Kuna ukweli na uongo, lazima tukubali huo. Hii ni hamasa ya jambo lolote, ni kama chakula unavyotengeneza sauce. Kuna vitu unatupia common catalyst ili kutengeneza mazingira ya ladha. Kwa hiyo namna gani utakavyoitengeneza ni wewe sasa, it's up to you, kukubomoa au kukujenga. Sasa hivi wameegemea zaidi kwenye kiki. Yaani kiki, unaelewa kiki wamenikwambia. Zamani kulikuwa unaona kuna mabifu East Coast, West Coast. Na ilikuwa kweli ni kiki, sio kiki za hivyo unavyofikiria. Ilikuwa ni kwamba mziki wenyewe umetengeneza. Yaani acha mziki, acha hiyo bidhaa yako itengeneze jambo. Yes, acha bidhaa itengeneze jambo. Sio wewe unataka kutengeneza hilo jambo ulitengeneze, unakaa na timu yako kubwa mnaumiza, tena watu wanaumiza vichwa brother. Ndio ile mimi waga naongea watu wanacheka wanaona kawaida, lakini kweli unashangaa mtu kafa afu kafufuka katoa ngoma. Yes. Umeona? Zama zile za vitabu anazihamishia leo huku. Tena vitabu vitakatifu. Kitu ambacho sio kweli.
Kuna wanamuziki ambao wametangaza kwamba huu mwezi wa saba ni mwezi wao, kwamba hakuna mwanamuziki ambaye atafurukuta zaidi ya huyo yeye ambaye amesema. Unadhani kwa nini mwanamuziki anatamba kwamba huu mwezi ni wa kwangu, ni mawe juu ya mawe? Hii inaashiria nini?
Si matambo tu, hata kwenye ngumi zipo.
Ndio mimi.
Ngumi, hata kwenye ngumi brother zipo. Yaani hata mimi ukinikuta na show yangu sehemu, nakwambia brother, kama kuna watu wengine wafunge hizo nani zao hizo nini tuseme, wafunge vigodoro vyao vyote. Kumbe hivyo vigodoro na vita ni show kubwa, tunaambiwa wafunge. Mtu mzima ndio anadondoka pale. Na mimi nikidondoka pale ni mtu mmoja kama bendi FM Academy. Yaani mmoja, lakini huku napiga ngoma drum, pige vurugu yani. Hayo ni matambo tu. Ndio maana kuna fasihi simulizi na fasihi andishi. Narudi kwenye uandishi sasa. Ya kuna namna fulani ya wasifu kujisifia. Ni kitu cha kawaida, matambo ni kawaida. Na sio kwenye sanaa tu, kwenye jambo lolote.
Tumeona sasa hivi kuna yale matamasha ambayo yanaandaliwa na Sugu, mambo ya kuwapa heshima Wakongwe wa Bongo Flava.
Bongo Flava hana.
Unaizungumziaje hii issue ya Bongo Flava Honors?
Kwanza ni ndoto kubwa, naamini kila msanii old school alikuwa nayo. Brother akaweza kuisogeza mbele. Ukimgusa old school yoyote, brothers and sisters way back waliofanya muziki na wanaendelea kufanya muziki, hiyo ndoto watu wanayo, ni kwa sababu wamesahaulika na hawapewi heshima yao. Kwa hiyo wacha hiyo platform iweze kutengenezwa kuwapa watu heshima, ni jambo kubwa sana. Na brother Sugu, Mungu aendelee kumpa maono makubwa zaidi, kufanya makubwa zaidi, na wadhamini pia na wajitokeze zaidi. Ina maana pale sisi tukienda, achana na sasa hivi, yani sisi tutakao kuja baadaye kwenye hilo tamasha tuokote zaidi maokoto ya hatari. Si ndio kuheshimishana huko?
Huku ndio kuheshimishana.
Kwa hiyo Sugu bwana, hii ndoto yake ni kubwa sana. Ndio maana hata sisi kama unafahamu hapa katikati Bongo Legend Festival ilifanyika, ni wasanii tulijiorganize old school wote tukafanya tamasha kubwa. Ile ilikuwa ni tamasha la kwanza. Kila jambo lina changamoto zake, tumejifunza, kuna changamoto tulizoziona, naamini likija likifanyika tena litakuwa kubwa sana. Lakini yote hayo ilikuwa ni katika hali ya kujiheshimisha na kupata maokoto, maisha yaendelee. Yes. Kwa sababu sasa hivi kunakuwa kunajengeka kama matabaka fulani. Kuna show fulani, show fulani, unakuta yani watu ni wale wale, ni wale wale, au kama sio wale wale basi old school unakuta hapewi nafasi kwenye ile show. Lakini naamini kabisa kwenye hizo show zao waweke ma brothers, wataona tu disco vumbi kama kawaida. Vumbi lazima litimke haya. Yes, naamini hivyo kwa sababu tumeelelewa hivyo.
Labda mlikaa kikao kwa ajili ya kumwandaa Sugu au anaandaa tamasha la msanii moja moja?
Hapana, hapana, hapana. Hicho kitu, hiyo ni ndoto. Ndio maana nikasema ni ndoto ya brother Sugu. Naamini ilikuwa ni ndoto yake, kama alivyokuwa na ndoto ya kuingia bungeni akaingia kama mwanasiasa, politician. Kama hiyo ndoto naye alikuwa nayo pia kuweza kuwaheshimisha watu, kwa sababu ameshaona hata yeye mwenyewe hiyo heshima ina maana anaikosa. Kwa hiyo katengeneza platform ambayo hata kwa mtu ambaye hajawahi kupewa tuzo, mfano mdogo wangu Blue, nadhani juzi kati amefanya show kubwa sana, na mimi ni vijana wa leo watajifunza mengi sana kupitia lile jukwaa la Bongo Flava Hana. Kwa sababu gani? Bega hata siku moja alizidi kichwa brother. Leo hakupewa tuzo, lakini dogo kapata heshima kubwa kwenye ile tamasha. Tena heshima ya kuheshimishwa ni jambo kubwa sana, naamini ni tuzo kubwa kuliko tuzo hizo unazozifikiria. Yani inawezekana ni tuzo kubwa kuliko hata ile tuzo niliyopata mimi ya Best Raga Song of the Year, Mungu Uko Busy, niliyomshirikisha Chege Chigunda. Kwa hiyo naamini hiyo platform msanii yote old school anaitamani. Kwa hiyo hata vijana wenzetu wa leo, maki wote ni brothers and sisters, waje wawe wanatokea kwenye hilo tamasha. Kuna mambo ya kujifunza. Yes, kwa sababu sisi sio matabaka brother, ila kuna vitu vinataka kutengenezea matabaka. Kwa sababu leo unavyoniita legend, kesho huyu unamuona na trend unamuita dogo, kesho naye ni legends. Sio, unanielewa?
Zamu kwa zamu.
Yes, legends. Wakati huo unanifuata mimi na mvi kichwa kitu zima yani, yani kote nimeloa, yani kama Mheshimiwa Lowassa, au sio? Ushanielewa? Yes. Wakati huo unakuja unanioji na mimi naongelea kuhusu madogo sasa, madogo. Wakati huu kumbe bado sasa hivi tuko wote below 50. Kwa hiyo sisi wote tunapambana bado.
Yes, napambana.
Ningependa tumalize, tumezungumza vitu vingi sana, tumalizie kwa hili. Kwenye hiyo albamu yako ambayo ni EP, sawa, kwenye hiyo EP yako kuna collab ndani yake, labda Harmonize, Diamond, Alikiba na nani na nani labda wamekaa mle ndani, ama tu umefanya wewe mwenyewe na wasanii wa zamani?
Ni EP yenye takriban nyimbo 6. Ni mapema sana kusema katika wasanii watatu walioweza kufungua njia, kufungulia wengine kwa East Africa. Hiyo nakupa kama ulikuwa hujui. Inabidi nijipe maua yangu mwenyewe. Mimi ni katika wasanii watatu inawezekana walio penetrate East Africa kabla kabisa. Nikaweza kufanya ngoma kama na kina Red Sun, kipindi hicho Kenya kuingia ni mtihani. Nikaweza kufanya ngoma na kama Chameleone, nyimbo inaitwa Alisema. Hata kwenye albamu yake Shida za Dunia Zitafute tuliongea maokoto yakaliweka Chameleone. Kwa hiyo najaribu kuelezea ni kwamba ni namna gani tumepambana pia na huu muziki kuuvusha boda. Leo umeona watu wakavuka wakaenda wapi, wanaenda Nigeria, wanaenda wapi, wanaenda wapi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo humo ndani kuna collab pia za ndani na nje ya mipaka, lakini mapema kusema, ila PTV nitafanya listening party, mtakuja, nadhani tuta celebrate pamoja na kuweza kuchagua kibao gani kitoke. Ni katika hali tu ya kufurahisha game kwa sababu sasa hivi we do for the love, we do for leisure. Tunapenda mziki na hatuwezi kuuacha. Yes ma.
Neno moja kwa mashabiki zako bwana Misosi.
Mi naomba wasiendelee kumuuliza Bwana Misosi yuko wapi. Bwana Misosi sasa hivi kaja na package mpya, sijaacha mziki. Ndio maana nakwambia EP inatoka yenye takriban nyimbo 6, lakini Bwana Misosi upande mwingine ni mshereheshaji wa iwe ni send off, iwe wherever, iwe ni wedding, sijui iwe anniversary, graduation, seminars, iwe hata matamasha ya festival, nafanya hyping. Mimi ni MC kabisa, na hii MC sikuanza leo, toka way back, kabla sijatoka mimi nilikuwa mshereheshaji, promoter for announcement wa kampuni moja kubwa la vinywaji. Kwa hiyo nimeamua kuileta ile ndoto yangu ya zamani, nimeamua kuipresent na nashukuru Mungu napata harusi nyingi sana. Hata mwezi huu na harusi kama 3. Kwa hiyo naendelea kukaribisha oda. Ndio maana naambia watu nipigieni 0713 90 90 90. Leta mchongo, sio mapenzi na uzinzi.
Bwana pamoja sana.
Kwanza PTV Tanzania, it's a blessing. Tunasema sauti ya ghetto, sauti ya mtaa, tuko matangani, msibani, hatumalize 40, kiepe ya saba mpaka kiazi hakionekani. Mtoto wa mtaa, sauti ya ghetto. Yes, blessing. Leta mchongo, sio mapenzi na uzinzi.